Yeah, na leo tuko na Marioo Toto Baddest ndani ya mjengo mwa Save Talent Media House. Au vipi, tumtafute Marioo Toto Baddest ambaye anamiliki hii song sana, ngoma moja imeitwa Naogopa ambaye anafanyia featuring na Harmonize. Lakini ngoma bwana ina utata kidogo, hii beat ilibidi akae Jux, lakini Marioo kusio kitu gani ambacho kimetokea, lakini atuelezea Marioo leo afunguka kwa nini alimtafuta nani Harmonize, lakini kwenye beat ibidi akae Jux. Marioo, hem tuambie leo Marioo anafunga ndani ya mjengo mwa Code 99 au ipi Austin King Devil my Voice Master. Marioo, hem tuambie kitu gani ambacho kilisababisha mpaka kwa kumtafuta Harmonize badala ya Jux?
Kama plan muda mrefu mimi na Harmonize kufanya ngoma na nini, unajua maneno yalikuwa mengi, mara tumegombana mara nini, wakati haikuwa hivyo. Kwa hiyo na hatujafanya ile collaboration kwa sababu eti ya clear kwamba eti hatujagombana, hapana. Tumefanya kwa sababu ilibidi tufanye. Unajua ilikuwa ni dela muda mrefu sana kwamba mimi na Konde tuue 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 tuue. So ilipofika time akaniambia niibukie mwanangu, nikamuibukia na mimi sipenda kinyonge. Nimeenda pale na ngoma kama 30. Nikamwambia mzee wangu hizi ngoma zote zipo kwenye album na nyingine hazipo, lakini wewe hapa chagua nyimbo ambayo unafikiri inaweza tukaua mimi na wewe tupate hata tatu au mbili hivyo. Kwa hiyo akachagua nyimbo kama tatu. Of course zote ni kali, alisema hizi ngoma zote ni kali mpaka nashindwa kuchagua ipi. Lakini mwisho wa siku akapiga moyo konde akachagua ngoma zake tatu, akasema bwana hizi tunaweza tukafanya. Katika kufanya hizi tunaweza kaa moja yako, moja yangu, au moja yako, moja yangu, moja yetu wote. Nikamwambia it's okay. Kwa hiyo tukafanya hiyo Naogopa. Then ana beat zangu nyingine ambazo zina beat chorus ziko kama mbili anazo, na zenyewe pia juzi alinipigia simu akaniita, kuna moja tukafanya ngoma nyingine tumefanya pia mpya, na hizo pia akaniambia anazifanyia kazi, then tuone inakuwaje. Lakini pia nilipomwachia ile ngoma, unajua sometimes wimbo ukiwa umeupenda sana unakuwa ni unaona hapa hapa naingiaje hapa, unajua zile. Kwa hiyo hata yeye alichukua kama wiki mbili kufanya hiyo verse. Sasa unajua wiki mbili sio kama yote amekaa anatunga verse, hapana. Ila mimi muda nilomwachia naye ilikuwa kama wiki mbili, akaniambia bwana ngoma tayari. Akaniambia ndugu yangu iko ndo tulichobarikiwa bwana. Nikasikiliza nikaona wow. Yeah, hii verse ina deserve kuwa verse 2 ya hii ngoma kwa sababu verse ya kwanza ilikuwa ni kali sana, chorus kali. So ilifaa ije verse nyingine ambayo kali pia. Yeah.
Verse yako tumia muda gani kuiandika?
Mi verse yangu nilitumia kama nusu saa kwa sababu ilikuwa beat, na ile beat mara ya kwanza ile beat kuna siku moja unajua mimi kusema kweli mimi namkubali sana Jux. Kwa hiyo nilikaa na Aba, nikamwambia Aba, akaniambia bana Jux anataka tufanye kazi. Nikamwambia sana unajua sasa hivi Jux aimbe muziki gani unajua? Utaenda kwa mimi mawazo yangu, lakini unajua tutakuwa mawazo yetu yale tunaamini kwamba unajua Jux akifahamu muziki fulani utaenda. Nikamwambia hebu mtengenezee beat type hii ya muziki. Ndio akatengeneza ile beat. Kwa akamsikilizisha Jux, lakini Jux kama hakuiamini ile beat. Unaona? Mimi nikamwambia Aba kumwaminisha beat lete niweke melody. Nikatia melody. Tulikuwa na session na Jux usiku, akaja nyumbani, alikuwa na nyimbo yake, alikuwa anataka kutoa ile inaitwa yaani unajua oh, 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 ile nyimbo yake ile. Yeah, alikuja Aba kuna kitu kama akaongezea kwenye ile beat.
Yeah.
Kwa alipokuja pale nikamwambia bwana melody hizi hapa. Sasa sikujua kama alizipenda au hakuzipenda, lakini walifocus sana kwenye ile ngoma yao kwa sababu alikuwa anataka kuitoa. Baada ya hapo basi tukaendaenda, nikaona kama ameisahau. Kwa hiyo mimi nikamwambia Aba unajua hii beat kali sana. Basi tulia kama nini ngoja nimuoneshe huyu jinsi gani mimi naweza nikafanya. Kwa hiyo mimi nikachukua ile beat kwanza, tukaenda tukamuita mpiga gita, akaja akaongezea ile gita lile. Akaongezea gita kabla sijaimba. Alipoongezea gita ndio nikaanza kuiandikia sasa. Sasa nakumbuka nilipokuwa naandika alikuwa Mr. T-Touch na Aba. Faster sana yani unajua. Na mara nyingi mimi nikiwa naandika wimbo, unajua mimi naweza nikakuhadisia kitu ninachotaka kukiandika, lakini mawazo utakayonipa nitaona kama bado yani hayachimbi yani hayazami yani hayawi deep, unaelewa vizuri. Kwa hiyo niliwapa hiyo idea kina Aba, nikamwambia mimi nataka nitengeneze idea fulani ya mapenzi lakini haijawahi kuimbwa. Haijawahi kuimbwa kwa namna gani? Nikamwambia kama nataka nitengeneze nyimbo niko so in love na mtu lakini mimi naogopa yeye akiniacha itakuwaje. Unaona? Basi kwa hiyo akawa anajaribu kuchangia ile mada, anajua maneno na melody, lakini mpaka muda ikabidi nivae phone nisiwasikilize niwaze ninachokiwaza. Kuna wenyewe akabaki tu kuniangalia. Kwa hiyo walipoangalia mimi nikafungua ile ngoma baya ya kwanza ya pili wakasinzia wote, wakawa wamelala. Walipoamka asubuhi ndio wakutana ile balaa. Yeah, kwa walipokutana ile balaa na Aba tukasema bwana poa, nenda zangu kwa Konde, nimemsikilizisha naye ngoma pia kama ameipenda.
Kama msikia Marioo Toto Bad au vipi jinsi gani alivyoelezea hiyo ngoma jinsi ilivyokuwa na session nzima mpaka amedondoshia mtu mzima Harmonize kutoka kwa Jux hadi kwa Harmonize au vipi. Leo tuko na Marioo ndani ya mjengo Code 99 au vipi. Kama hujasubscribe mwanangu, hebu subscribe. Leo tuko na Marioo Toto Baddest tukiwa na Austin Euro King Devil my Voice Master au vipi yani. Kama vipi, hebu tembelea page zangu za Instagram kwa jina King Devil my Voice Master, Facebook kwa jina King Devil my Voice Master. Kama unangu hujasubscribe, hebu subscribe, hebu niachie comment yako